Nilicheka, kuna mtu mmoja alinichekesha, alinifurahisha sana, akasema sisi bwana wanadamu tunachekesha. Unakuta wewe upo tu, yani unachokijua upo ulivyo, yani mimi hivi niko hivi nilivyo. Sasa unakuta bila hata kujichunguza na kujiona unaishije maisha yako, matendo yako, maneno yako, kuvaa kwako, yani maisha yako kwa ujumla. Alafu ikifika wakati nataka kuoa au nataka kuolewa, wataka Mungu akupe, sema Mungu, unampangia Mungu sifa sasa unazotaka. Mungu, nataka mume mwema au mke mwema mwenye tabia moja mbili tatu. Sasa unajiuliza, wewe ni mwema au wewe uko hivyo? Zile sifa unazozitaka kwa yule, wewe unazo? Kama wewe umeshindwa kuwa nazo, yeye atazipataje? Kwa hiyo kumbe, na maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu akasema, sio vyema mtu huyu akae peke yake. Kwa kuwa sio vyema, basi nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kumbe Bwana Mungu anakutafutia ni kweli msaidizi, lakini anakutafutia msaidizi wa kufanana na wewe. Yaani anakutafutia msaidizi wa kufanana na wewe. Na kwa bahati mbaya sasa ilivyo, wanawake wanaingia kwenye ndoa akijua yeye anaenda kupika, kuosha vyombo, kufua nguo, kutuliza mwili wa mumewe, kufua nguo. Yaani basi anajua hayo ndio tayari naolewa kwayo. Lakini kumbe iwe mwanaume anajua au hajui, anavyofika wakati wa kuoa, aoe mwanamke wa kumfulia nguo, kwa sababu kama ni kufua, si alikuwa anaweza kufuata kabla ya kuoa au kabla ya kuoa. Kama ni kuosha vyombo, si alikuwa anaweza? Kwani umekuta analala njaa? Angekuwa analala njaa, si usingemkuta? Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe mwanaume au kijana mpaka anafika kuoa anakuwa anamtafuta msaidizi, iwe anajua au hajui. Ingawaje sasa wengine anajua kwamba anaoa mwanamke ni chombo cha zinaa na chombo cha kutuliza mwili wake, lakini kumbe anavyofika kuoa, ukija kujua kwamba kinachowaunganisha sio zinaa au sio kufua na kupika. Ndio maana unakuta kuna mtu anaweza kana jitahidi kufua kwa makini, kupika, anajitahidi anafua majinsi yale magumu kabisa, anafua, anatakatisha, anasugua raba, anasugua mabegi, anatundika vizuri kwenye henga, lakini nakuta ndoa inakuja kuvunjika, inakuja kuachwa na kupigwa na kuuawa vibaya. Yaani kuja kuachwa kwa maumivu makali. Kwa hiyo kumbe mwanamke mpaka anakuja, mwanaume mpaka anaoa, haoi mwanamke wa kumsaidia kupika, kuosha vyombo au kumzalia watoto. Kumbe kunakuwa na tafakari ya ziada, yaani kunakuwa na kitu cha ziada kwenye ufahamu kwamba namtaka msaidizi, lakini sasa mwanamke hajui au mwanaume pia hajui kwamba anamtafuta msaidizi. Ndio maana unakuta zile sifa alizokuwa anataka amempata mwanamke mwenye nazo, lakini baada ya kumuoa bado naona hatoshi. Yani kuna kuwepo na kitu cha ziada kwamba huyu, lakini angekuwa yule, angekuwa yule. Kwa hiyo kumbe Bwana Mungu alikuwa anakupa kufanana na wewe, lakini pia jaribu kuangalia hizo sifa unazotaka kwa mtu mwingine, wewe unazo? Kama hizo sifa umeshindwa kuwa nazo, huyo mwingine atazipataje? Wewe umeshindwa kuwa nazo,